Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Tunasonga mbele na Goblin ikiwa ni episode ya 5. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, usisahau kulike video hii hapa na pia kusubscribe. Hii ni episode ya 5. So fanya upitie episode ya kwanza mpaka ya 4 ili tuweze kwenda sawa katika episode hii hapa ya 5. Episode hii inaendeleza pale tulipoishia katika episode ya 4, binti akiwa na furaha sana anashangaa jamaa ghafla kanuna. Lakini ukweli ni kwamba Mr. Kim yuko mbali sana kimawazo, hajui achukue uamuzi gani. Basi mnuno unaendelea mpaka kwenye gari, jamaa amekula ngumu, yani kanuna kweli kweli. Binti anasema nishushe hapa, nitatembea mpaka hotelini, sio mbali. Jamaa anamwambia sawa. Yani ghafla tu kamlia ngumu binti mpaka yeye mwenyewe haelewi. Binti anaposhuka jamaa anasepa, anapofika nyumbani anakumbuka zamani mpaka anapata maumivu makali. Wakati binti anarudi hotelini, akiwa njiani anakutana na mzimu. Mzimu huu ni wa binti, anasema kwamba samahani kama nimekushtua, mimi hapa nimekufa sio muda mrefu, lakini samahani, naomba unisaidie kitu kimoja. Nikusaidie nini? Anasema naomba uende nyumba niliyokuwa naishi, mama yangu akitoka msibani akikuta friji haina kitu, ataumia zaidi, kwa naomba unisaidie. Binti anaamua kumsaidia, anafika nyumbani anaweka vitu kwenye friji na pia anamsaidia kutandika kitanda. Baadaye mama yake anapokuja anakuta mambo yako safi, anapata faraja kwamba mwanae alikuwa na maisha mazuri, unajua. Basi kama kawaida binti anapita kwa Israeli kwenda upande wa pili. Sasa leo binti Ina akiwa pale darajani anageuka na kukutana na Israeli. Anamuuliza, ulikuwa wapi? Mbona hukunipigia simu? Ah, sawa, ngoja nikakupigia simu. Wewe sasa unaenda wapi? Yaani jamani boxi, nenda nyumbani kukupigia simu. Wewe ukanipigia simu wakati tumeshakutana. Ah, kweli kabisa. Habari yako? Binti anasema hili zombi kweli hili. Haya, badala ya kunipigia simu tuende kanunulie kahawa. I say, yani kuna domo zege, alafu kuna hili box. Yaani jamaa huyu sijui ana shida gani. Sasa unafika hotelini jamaa kainamia kahawa muda wote. Wewe, kwa hiyo tunakunywa kahawa tu, atuongei au? Lisali zima limekata umeinama tu. Ah, habari yako? Unaendeleaje na hali? Hey, binti leo ameyakanyaga. Anamuuliza, bado hauna simu? Ndiyo, bado sijanunua simu. Binti anacheka, anaambia una vituko wewe, unafanya makusudi eh? Lakini sio makusudi, ili kweli didishi. Jamaa anamwangalia tu. Mbona niangalia unijibu? Siwezi kujizuia kutazama tabasamu lako. Sasa anamuuliza, hivi jina lako ni nani? Na hapo hawezi kupata majibu maana Israeli hana jina. Sasa naomba nikuelekeze kitu kimoja. Kwenye filamu hii hapa, mtu anapokufa na kugeuka goblin, laana yake ni kwamba anakumbuka kila kitu. Miaka yote atakayoishi duniani anakumbuka vyote vilivyotokea. Lakini mtu anapokufa na kugeuka Grim Reaper, yani Israeli, basi anasahau kila kitu. Kwa hiyo Israeli hapa akumbuki maisha yake kabla ya kuwa Israeli. Hakumbuki maisha yake kabla ya kifo. Yaani hajui kitu, hata jina lake pia alikumbuki. Umeona eh? Kwa hiyo iko hivyo. Sasa leo nyumbani imewabidi wapatane, maana wote wawili wanaumizwa na mapenzi. Anasema leo kaniuliza jina langu ni nani na mimi sikumbuki chochote. Wakati mwenzake naye anateseka, anamkumbuka tu binti. Anasema kimoyomoyo, tabasamu lake linang'aa kama jua linapowaka sana. Hey, linanikumbusha siku uhai wangu ulipotolewa, lakini nimeamua bora nife kabla sijawa na furaha zaidi ya hapa. Huu ni uamuzi ninaochukua kwa ajili yako ya Ontaki. Jamaa anamwambia, hivi unajua kama naweza kusikia mawazo yako eh? Uko serious unataka kudedi? Anasema ndio niko serious. Tena nataka nife mwaka huu kabla theluji haijashuka. Mimi nimeipenda divided by power united by love, au sio? Sasa leo ni wao hotelini anapewa bili ya binti. Anapoisoma bili anachoka. Anasema aisee, umetumia pesa yote hii? Hamna bana. Hamna nini? Umemaliza friji nzima, chocolate, karanga, nyama, kila kitu umefuta. Binti anasema, samahani, lakini babu yako alisema nikuombe kila anachohitaji. Kwani huwezi kunilipia? Mimi sina hela. Nani akulipie? Lipa mwenyewe, mimi mwenyewe sina hela. Kweli tena sina hela. Basi baadaye binti akiwa anawasha mshumaa, mlango unagongwa. Anapofungua ni Mr. Kim. Sasa anahisi Inua amemsemelea kwa Mr. Kim, anamwambia Inua ameshakwambia kilichotokea kuhusu nini? Anasema kiukweli Inua leo kanifokea. Inua amekufokea? Yeye ndo anatakiwa afokewe, kwa nini akufokee wewe? Nimemaliza friji nzima, bili imetoka imenenepa. Unaweza kunisaidia kulipa? Nikipokea mshahara nitakurudishia. Jamaa anamwangalia tu. Kama ni pombe wewe ndio ulikunywa zote. Vitu vingine nilitumia kumsaidia mtu. Kama unijibu mimi nitazima mishumaa yote ovyo ovyo nikusumbue siku nzima. Mr. Kim anaizima mishumaa yote kichawi, alafu anamwambia, kuanzia leo huna haja kutumia mshumaa, tutakuwa wote kila wakati. Twende nyumbani. Nyumbani wapi? Nyumbani kwangu. Wewe ni mchumba wa Goblin, kwa hiyo unatakiwa kuishi na Goblin. Mister, unanipenda au? Anasema ndio, sarange, nakupenda.
사랑해.
Sasa nje mvua inaanza kunyesha na binti anamuuliza, una huzuni kiasi hicho mpaka mvua kubwa kiasi hichi inaanza kunyesha? Lakini sawa, hata kama ukinichukia, hata kama nakufanya uwe na huzuni, bado nitaenda kuishi na wewe. Siwezi kuchagua pa kuishi wakati sina kitu. Kazi yangu mimi sikuchomoa tu upanga. Anasema ndiyo, kazi yako ni hiyo tu peke yake. Basi baadaye akiwa anaelekea nyumbani, binti anamuuliza, kwani wewe unaitwa nani? Maana kama nitakuwa mchumba wako at least nijue jina lako. Jamaa anasema zamani kabla hujazaliwa nilikuwa naitwa Yo Jiung-shin. Majina ya Korea sasa. Na mtaalamu anasema zamani kabla hujazaliwa nilikuwa na majina mawili tofauti, lakini jina langu halisi ni Kim Shin. Basi safari inaendelea mpaka nyumbani, na wanapofika wanakutana na Israeli anaenda kutupa takataka. Binti anasema eti nikusaidie. Jamaa anakimbia. Oya, mbona ajipendekeza huyu, kuna nini kwani? Anasema ndo amehamia hivi.
Sasa mtaalamu anakumbuka mawazo ya Goblin kwamba anataka binti achomoe upanga. Anamfuata binti anamwambia, sasa sikia, kuanzia leo mimi ni shabiki wako namba 1 na kushabikia kwa kile utakachofanya baadaye. Twende ndani. Yaani kiufupi mtaalamu anafurahia mshikaji akifa. Sasa anafika mlangoni, binti anauliza, mbona mfungue mlango kwamba mjui password au? Hatujawahi kutumia mlango. Huu mlango anatumiaga ni watu peke yake. Sasa ili kufungua mlango huu inabidi Mr. Kim afutike atokee ndani ndio afungulie kwa ndani. Ina maana jamaa kila siku anaingia ndani kwa uchawi. Ndani sasa, huyu anafanya nini hapa? Inua amelewa. Anasema mpatie password ya mlangoni ndio kashahamia hivi. Binti anapewa chumba lakini chumba chenyewe hakina kitu, bado ni store. Sasa hawa wanaanza kubishana namna ya kupanga chumba. Kila mtu anatoa mawazo yake. Binti anasema jamani, nitapanga mwenyewe wala msijali. Nitaweka vitu pale, nitaweka pale, lakini kwa leo naomba nilale sebuleni. Nitapanga chumba hiki kesho asubuhi. Utalala chumbani kwangu. Nitalala na wewe? Hamna. Sasa wewe utalala wapi? Sasa jamaa akamfuata Israeli walale wote. Anamwambia usijali, mimi nitalala kitandani, wewe utalala kwenye kochi. Hiyo haiwezekani. Wewe nenda kalale sebuleni au nenda katafute hoteli. Siwezi kulala sebuleni, binti akipita usiku, na siwezi kwenda hotelini nimwache peke yake na wewe. Ukimuua, sasa unaenda wapi? Naenda kumtimua. Haya basi nitalala kwenye kochi. Mr. Kim inabidi asalimu amri tu maana hamna namna. Sasa binti akiwa chumbani kwa Goblin, kuna kitabu anakikuta hapa lakini anashindwa kukisoma maana kimeandikwa kwa Kichina. Hiki ni kitabu cha historia ya mtaalam na aliandika mwenyewe zamani sana. Ameandika kuhusu mateso na maisha yote aliyoyapitia. Basi kesho yake asubuhi binti anaamka anasema ngoja nikawapikia watu chai. Asijua jamaa wao wanakula mapema sana. Anafika, wow, kumbe mnajiweza eh? Na baada ya kula anasema asanteni kwa chakula, lakini kuanzia kesho napokea mshahara wangu, kwa hiyo nitaweza kujihudumia mwenyewe. Alafu mbona hamna mfanyakazi humu ndani? Anapogeuka anasema aha, kumbe ndio maana hamna mfanyakazi. Wako busy wanashindana uchawi. Haya, binti anamwambia nimeandika maombi, kwa hiyo naomba mnisikize kwa makini. Ombi la kwanza, naomba mvua zipungue kunyesha kwa sababu zinazuia watu kwenda kwenye shughuli zao. Kwa hiyo naomba ujitahidi uwe na furaha muda wote. Mbili, kama una huzuni ongea na mimi. Alafu kama una mpango wa kunichukua, naomba futa hiyo mipango yako yote Israeli, sawa eh? Tatu, kama kuna emergency nipigeni simu, lakini msipige muda wa shule wala muda wa library. Namba yangu ya simu nimeandika hapo chini. Haya, bye, mimi naenda shule. Kaweka namba ya simu kwa sababu anajua sisi tuna simu, si ndio? Oya, sasa tutafanyaje hapa? Simu hatuna. Sasa anamwagiza Inua, anawaletea simu. Anapofika anapa maelekezo. Hii ni smartphone. Mwelekeze huyu, mimi najua kila kitu. Anko, una uhakika unajua? Najua bana, wewe vipi? Mwelekeze huyu mshamba, mimi najua kila kitu. Dogo anasema sawa, jambo la kwanza tuingie Play Store. Jamaa anainuka anavaa koti. Anko, mbona unainuka? Si umesema tunaenda Play Store au? Sasa anamwambia na Israeli ajiandae aende Play Store. Inua ndo anachoka kabisa yani. Kwani Play Store ni mbali? Haya ni maboksi ya kutosha yani, box la Infinix hivi. Haya, baadaye Israeli akiwa chumbani anajaribu kusave namba ya Ina. Yaani kusave tu namba anateseka ile mbaya. Anapofanikiwa na furahi, yes. Yaani da, kazi kweli kweli. Wakati huo Eontaki na Mr. Kim wanatoka maemezi, anamwambia binti kwamba chumba chako nimeshakirekebisha, kwa hiyo nenda tu chumbani. Na anafanya hivi ili kumfurahisha binti, chumba amekiweka safi kabisa. Basi baadaye binti akiwa anapangilia chumba chake anakuja Israeli anagonga. Jamaa anamwambia binti nataka jina. Binti anamuuliza jina gani tena? Na kwa nini unataka jina? Mimi nafahamu kwamba Israeli akitaja jina la mtu mara 5 huyu mtu anakufa. Au unataka kuniua kwa staili hiyo? Mimi sasa hivi nimeolewa, jina langu limebadilika. Mimi sio Eontaki tena. Nimechukua ubini wa mume wangu. Sio jina lako, nataka jina kwa ajili yangu, jina ambalo dada mnalipenda. Mimi sina jina, kwa nataka jina. Wewe hauna jina? Yaani Goblin ana jina afu wewe hauna jina? Anaitwa nani? Kimshini, anaitwa Kimshini. Basi baadaye binti akiwa chumbani anashangaa zawadi zinakuja na kila zawadi imeandikwa, tafadhali najua umechoka na kazi na kusoma, lakini naomba uchomoe upanga wa Goblin basi. Na hizi ni message kutoka kwa Israeli. Sasa jamaa kuona mwenzake ana jina ndio ameshaona wivu, anampampo binti amuue. Basi Mr. Kim anamuuliza binti, wewe unakula tu na kusoma, naona hauna mpango kabisa wa kuchomoa upanga, si ndio? Una malengo gani wewe? Kiukweli nimejifikiria, nimeona nikichomoa upanga wewe utakuwa handsome na mimi nitakuwa sina thamani tena kwako. Je, ukinifukuza humu ndani, mimi sina pa kuishi. Mtaalamu anasema, kwa nini unaona naomba hela kila siku? Lakini naomba nikuulize swali. Kwa nini milioni 5? Kwa nini sio milioni 10, sio milioni 20? Kwa nini kila siku unaniambia milioni 5? Binti anasema nimepiga mahesabu hela ninayohitaji mpaka kumaliza shule na chuo, na pia mtaji wa kuanzia maisha baada ya shule, jumla milioni 5. Umenielewa sasa? Mpe binti milioni 5, acha roho mbaya. Acha kuingilia mambo yasiyokuhusu. Unajua tunachokiongea hapa? Anasema nipe milioni 5. Hebu nenda kasome huko na wewe. Oya, nasikia jina lako ni Kimshin. Ndio, kwa nini? Jina lako ni zuri kinoma. Hey, naye bana. Sasa leo jamaa anasoma kitabu, binti sinapita akiwa anaelekea nyumbani. Jamaa anarudi nyumbani kiuchawi ili binti amuone ni mtu wa maana anayesoma vitabu muda wote. Sasa binti anapofika, anampotezea Mr. Kim, anaenda kwa Israeli kumpa support. Naona unajituma peke yako, wewe sio mvivu kabisa. Na furaha umegundua hilo. Sasa binti anaanza kumsaidia Israeli. Sasa lengo lao ni kumkera Mr. Kim. Wakiwa wanapiga story huko na kunja mataulo, Mr. Kim anakuja na picha. Hii ni picha zamani sana, ina thamani kubwa sana. Niweke wapi? Na wanampotezea makusudi. Sasa Mr. Kim anaanza kuteseka. Anajaribu kila njia kupata attention lakini wanampotezea. Ndio kwanza wanakula story. Wakati Mr. Kim amesimama anasikiliza tu.
Oya, mpe binti milioni 5 basi, acha kusikiza umbea. Acha kuniombaomba hela na wewe. Alafu mbona stori zenu zinasikitisha hivyo? Wewe kwa nini unasikiliza? Kwani ulikuwa unaambiwa wewe? Huyu mbea mbea huyu eti. Wanamsema mshikaji afu anaendelea kupiga story. Sasa mtaalamu ana mind, wewe mwanafunzi nenda kajisomee, usije ukafeli mtihani. Binti anampotezea, anaendelea kupiga story na Israeli. Anamuuliza vipi, umeshapata jina la kutumia? Sasa Mr. Kim ana mind anaanza kufoka na hii inasababisha binti naye awake. Wanafokezana hatari. Binti anamwambia, unajua wewe ndio sababu mimi naona mizuka na hiki alama kimekaa mgongoni kwangu ni kwa sababu yako wewe. Wewe ni mtu mbaya sana, ndio maana alikudunga likisu hilo. Unawezaje kuongea hivyo kuhusu maumivu ya mtu? Kama kweli unanijali, badala ya kunificha kuwa wewe ni goblin, kwa nini usingenipa hela afu nitafutie na boyfriend? Boyfriend wako si yuko hapa? Yuko wapi? Yuko wapi? Mbona mimi simuoni? Yuko hapa, si mimi hapa. Sasa jamaa analopoka, yani hili limemtoka. Kila mtu anabaki na mshangao. Mwisho anakimbia kila mtu chumbani kwake. Anabaki single boy kama kawaida. Sasa kila mmoja anafika chumbani anawaza kilichotokea, lakini kiaina kila mmoja anaona kama ina sound good hivi. Basi baadaye Israeli akiwa peke yake, jamaa wanamvamia, wanaamua kumsaidia maana mzito sana. Wanampigia na simu aongee naye. Anakimbia na simu mpaka chumbani, anaweka sauti sawa. Halo, kumbe unajua kupiga simu eh? Nidhani huna vidole. Ndio, nimejifunza kupiga simu na vidole ninavyo. Asante kwa kuuliza. Kumbe bado una namba yangu? Ndio, namba yako ipo, nimehifadhi. Ipo salama kabisa. Okay sawa, nilikuwa nasubiri unipigie. Ah, hata mimi naona. Unaona nini sasa? Kwamba huna cha kuniambia au? Nikwambie nini? Kwa mfano, muda gani nipo free, muda gani tuonane? Muda gani upo free, muda gani tuonane? Yaani Israeli ni box kabisa, ni tena box la Infinix. Binti anamwambia basi tuonane kesho asubuhi. Basi kesho asubuhi jamaa anakula unyama fulani hivi na glasses kwa juu, anaenda date, anatoka out na bibie. Sasa anataka kutumia uchawi kwenda kwenye date. Ondoka simu akimbie au njoo upande gari, uchawi wako weka mfukoni. Basi huku ndani ya wapenda nao wanakutana tena jikoni. Mwanzo wanashindwa kuzungumza, lakini baada ya muda wanafanikiwa kusolve. Binti anasema kwa nini jifanyishe kama una njaa eh? Eh, jifanyishe kama una njaa. Niseme nataka nyama eh? Eh, sema nataka nyama. Yaani hawa ni mazombi hawa. Basi wanakubaliana watoke out na wanajiandaa. Mtaalamu anamchukua binti mpaka Canada kule kule ambako wamezoea kwenda Mapo Country. Wanapofika sasa, mtaalamu akiwa mlangoni anaamua kwenda future, yani miaka ya mbele. Na hapa anamwona binti akiwa na miaka 29. Yaani huyu unamwona hapa ni Euntaki lakini akiwa na miaka 29. Na anagundua kwamba yeye hayupo, ina maana miaka 10 ijayo hata kuwepo, ikiwa ina maana kwamba alichagua kifo. Na ina maana kwamba binti atauchomoa upanga kabla miaka 10 ijayo, au sio? Basi na hii hapa ndio tamati ya episode ya 5. Tukutane episode ya 6 katika hii hapa. Sina la ziada, niseme see you on the next one.
하기만 했던 이곳. Oh, where I am.